Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Michael Kibona. Siku ya leo napenda kutambulisha mbele yenu huduma hii, The Love in Christ. Maana yake upendo ndani ya Kristo, upendo unaopatikana ndani ya Kristo ndio kitu ninachokuletea leo. Usijiulize ni nini, ni kwa habari ya upendo, huduma ya upendo ndani ya Kristo. Na Mungu ndiye mwanzilishi wa huduma hii ndani ya mtu au ndani yetu unaotuona tunakuhudumia asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi karibu kwenye ibada hii, jisikie uko mahali sahihi kabisa, mahali ambapo utakwenda kusikia nyimbo nzuri, utakwenda kusikia maneno ya Mungu mazuri na mafundisho mazuri kwa habari ya upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema hayo, tutakwenda kumwabudu Mungu kwa ufupi, kisha tutamsifu Mungu pia kwa ufupi, pia tutaenda kusikiza neno la Mungu kwa ufupi, kisha tutamaliza ibada yetu. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kumwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu wake. Tumwambie Mungu asante kwa sababu yeye ni mwema. Asante, asante kwa wema nazo fadhili. Asante, asante kwa wema wako. Bwana asante, Bwana asante kwa wema nazo fadhili. Bwana asante, asante kwa wema wako. Imela, imela, okaka onyekeluo. Imela, imela, endemo. Wewe Bwana ni mtakatifu sana. Mwambie Bwana asante kwa wema wako Bwana. Mwambie Bwana asante kwa wema wako. Hapo mwambie Mungu asante, anazidisha wema wake ndani ya maisha yako. Mwambie Bwana asante, maana yeye ndo ametupa neema ya kufanya huduma hii. Mwambie asante kwa utukufu wake tumeiona siku ya leo, kwa wema wake Bwana, wema nazo fadhili. Sema tena Bwana asante, Bwana asante. Unaweza kumwambia Mungu asante kwenye moyo wako. Unaweza kufungua moyo wako na kumwambia Bwana asante kwa matendo yako mazuri. Mwambie Mungu asante kwa sababu umenitendea mema Bwana. Asante kwa sababu ya fadhili zako Bwana. Asante. Oh Yesu, asante kwa neema yako. Oh haleluya. Tunamwambia Mungu asante. Asante Roho Mtakatifu. Oh, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Sema Bwana, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Umenitenda, umenitenda mema, umenitenda mema. Amefanya mambo mengi Bwana, nitenda mema.
Yesu. Bwana umetenda mema, mwambie Mungu asante. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, mwambie Mungu asante, tunakushukuru. Paza sauti yako kama mtumishi wa Mungu, mwambie Bwana umenitenda mema, asante kwa kuwa umenitenda mema, asante kwa kuwa umetutenda mema. Popote ulipo mwambie Mungu umetutenda mema, nasi tunashukuru kwa sababu ya mema. Tuko hapa kwa sababu ya wema ulioutenda. Mwambie Mungu asante. Hizi ni baraka ambazo umetupa. Wako wengine wanatamani kuiona siku njema kama ya leo, lakini wewe umepata kuiona. Mwambie Mungu asante, umenitenda mema, na kwa wema wako Bwana nitakuabudu, nitakusifu. Kwa wema wako Bwana nitasema sifa zako, nitazitangaza sifa na majina yako mazuri nitayataja, kwa kuwa Bwana umenitenda mema. Bwana Yesu wewe ni mwema. Bwana Yesu wewe ni mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutamwambia Mungu, tutaenda kumsifu Mungu kwa ufupi. Tutamwambia yeye ni Alfa na Omega, maana yeye ni mwanzo na mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. You are the Alpha Omega. Oh, oh. You are the Alpha Omega. I worship you today. You are the Alpha Omega. Oh, oh. You are the Alpha Omega. I worship you today. Say you are the Alpha. You are the Alpha Omega. Oh, oh. You are the Alpha Omega. I worship you. I worship you today. You are the Alpha. You are the Alpha Omega. Oh, oh. You are the Alpha Omega. I worship today. I worship you today. You are the Alpha Omega. Oh, oh. You are the Alpha Omega. I worship you today. Say you are the Alpha. You are the Alpha Omega. Oh, oh. You are the Alpha Omega. I worship you, Jesus.
I worship you
I glorify you as the Alpha.
You are the Alpha Omega.
Oh, oh. You are the Alpha Omega. I worship you.
I worship you.
You are the Alpha.
You are the Alpha Omega.
Oh, oh. You are the Alpha Omega.
I worship you today.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwambia Mungu yeye ni mwanzo na mwisho. Siku ya leo bila kupoteza muda nitakuletea kwa somo linaloitwa upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni nini? Upendo wa kweli, ukisikia neno kweli kwa habari ya Biblia ujue huyo ni Mungu, yani hiyo kweli. Maana yake Biblia imesema mtaijua kweli nayo kweli itaweka kuwa huru. Maana yake hiyo kweli ni neno la Mungu, na huyo Mungu, na hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, kama ilivyosema katika Yohana kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. So leo ninakuletea kwa habari ya upendo, upendo wa kweli. Upendo wa kweli, ningeweza kusema upendo wa Mungu au upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya upendo inatokana na Mungu, au mwanzo wa upendo ni Mungu, kwa maana tunaona hata pale mwanzo kabisa wa uumbaji Mungu alitupenda, akaumba, alipenda kutuumba. Asingetupenda tusingeumbwa. Tafsiri yake ni kwamba tumeumbwa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeumbwa kwa sababu ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wewe uko hapa unanitazama, upo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. So tunapozungumza kwa habari ya upendo, ni kitu kipana sana, kilianzishwa na Mungu mwenyewe au kinatokana na Mungu mwenyewe. Sasa tangu mwanzo unaona Mungu anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Maana yake kwa mapenzi ya Mungu, Mungu alipenda kwamba amuumbe mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Mwanzo 1:26 mpaka 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona pale kwamba anasema tumfanye mtu. Kwa hiyo Mungu alianza kuonesha mapenzi tangu mwanzo, na unaona anawamwekea mwanadamu atawale vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa upendo wa Mungu ndio maana tunaishi. Kwa upendo wa Kristo ndio maana wewe unanitazama, unaisikiliza ibada hii, unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona vile ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu, baadaye tena hata baada ya mwanadamu kuasi, Mungu akarudisha tena pendo lake kwa mwanadamu. Tutaona hapo mbele, lakini acha nikufahamishe kwamba asili ya upendo inatokana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya upendo ni Mungu. Manake Mungu ni pendo. Waweza kusema Mungu ni pendo, hujakosea kabisa. Mungu wetu sisi, Mungu wa mbingu na nchi, ni Mungu wa upendo. Asili yake ni wa upendo, na ndio maana unaona kwenye vitabu vitakatifu kule mbele tunaweza kusoma baadaye, anasema kwamba amri kuu pendaneni, kwa maana kwamba upendo ukiwapo unamwakilisha Mungu mwenyewe. Ni sehemu ya Mungu, ni sehemu ya Mungu. Upendo ni sehemu ya Mungu. Ukienda sehemu hakuna upendo, mahali hapo hakuna Mungu, tafsiri yake. Kwa maana hiyo upendo ni Mungu, unatokana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zingatia, upendo hutokana na Mungu. Tutasoma katika vitabu vitakatifu. Tutafungua katika Yohana 21, Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simoni Petro, je, wanipenda? Je, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna pointi moja nataka nikujulishe kwamba upendo wa Mungu kwetu sisi, ametupa kila kitu tukitawale, lakini upendo unaotoka kwetu sisi kumuonesha Mungu kwa tunampenda ni kutii maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Mungu kwetu sisi, ametuumba, ametupa kila kinachoonekana kwa upendo tu. Kwa upendo, hiyo inadhihirisha upendo wake. Uhai ulio nao ni upendo. Uhai ulio kwako wewe unaishi kuanzia leo, wewe ujue ya kuwa ni pendo la Mungu ya kuwa unaishi. Sasa ili na wewe ushiriki upendo wa Mungu, lazima utii maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona hapa anamuuliza Simoni Petro wa Yohana, anauliza kwamba je, Simoni Petro, je, wanipenda? Simoni Petro, je, wanipenda? Huyo Simoni anamjibu, Bwana, nakupenda. Anamjibu na Yesu anamwambia kwamba chunga kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Chunga kondoo zangu. Maana yake nini? Upendo wake Petro, yule Simoni ili uonekane kwa Mungu lazima atii, afanye maagizo. Kuna maagizo yanayodhihirisha kwamba wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unafuata maagizo au sheria za Mungu, ndipo na wewe unashirika katika lile pendo la Mungu. Kwa kuwa Mungu ametupenda, amelileta pendo katika ulimwengu kwa kutuumba na kutupa vyote tuvitawale. Sasa ili na wewe uwe mwana wa pendo la Mungu, lazima utii maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kilichotokea pale Adamu Edeni mwanzo alipooneshwa pendo na Mungu, akaumbwa, akapewa kila kitu akitawale. Na baadaye Mungu akaweka, akamwambia kula matunda yote, lakini mti wa mema na mabaya usiguse. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa inamaanisha kwamba sehemu ya yeye kuonesha upendo ni kutii maagizo ya Mungu. Na ndio maana alipokwisha kukiuka maagizo ya Mungu, nini kilichotokea? Alifukuzwa wapi? Bustani ya Edeni. Manake alifukuzwa katikati ya pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake unapofukuzwa ndani ya bustani ya Edeni ambako kuna kila kitu, unakula bure, unafanya chochote kwa upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokwisha kufukuzwa, manake aliondolewa katika pendo la nani? La Mungu. Upendo wa Mungu ndio unaotufunika ya kwamba hatuangamii. Tunakula kwa sababu ya upendo wa Mungu, tunaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu. Leo hii wewe unavaa kwa sababu ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo leo, usijidhani ya kuwa ni kwa nguvu zako, ni kwa upendo wa Mungu. Na ndio maana leo nimekuletea habari ya upendo Wa Kristo. Ndio maana hata ukiona huduma hii inaitwa upendo wa Kristo, yani love in Christ, upendo ndani ya Kristo. Maana yake upendo ule ambao ni wa kimungu uletao uzima kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunaona Adamu anakosana na Mungu, anaondoka nje ya pendo la Mungu. Maana yake kwa kukosana, kwa kukosea masharti au kwa kukosa kuzitii sheria za Mungu alizokuwa amemwekea katika bustani ya Edeni, basi akatolewa katika pendo la Mungu. Alitolewa kwenye bustani ya Edeni. Maana yake huyo tena akakosa ulinzi, kwa sababu bustani ya Edeni lilikuwa inalindwa na makerubi. Kwa hiyo baada ya hapo kuondolewa, Mungu alimtoa Adamu katika pendo lake. Manake aliasi mwanadamu. Mwanadamu baada ya kuasi akatolewa kwenye pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona baadaye Mungu anaanza kutengeneza mkakati wa kumrudisha mwanadamu tena kwenye pendo lake. Manake anamrejesha tena katika ule utawala. Bwana Yesu asifiwe. Anarejesha tena lile pendo lake kwa mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama, ya kuwa pendo la Mungu ni ili wewe uishi. Pendo la Mungu ili wewe utii maagizo yake, uishi ndani ya maagizo yake. So unapoishi nje ya maagizo ya Mungu, uko nje ya pendo la Mungu, na Mungu anakutoa kwenye pendo lake. Tafsiri yake utaishi bila maagizo ya Mungu, utaishi bila ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kukuonesha kitu hapa. Mungu alionyesha pendo lake lililo kuu. Baada ya mwanadamu kuasi, Mungu akalionyesha tena pendo lake lililo kuu kwa kumtoa mwanawe wa pekee, mwanawe mpendwa, aliyekuwa mwanawe wa pekee. Unajua unaposema mwanawe wa pekee, maana yake ndiye huyo tu, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamtoa huyo ili arudishe pendo letu kwake, sisi turudishe, tupatanishwe na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika Yohana 3:16. Yohana 3:16. Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Manake Mungu anarudisha tena pendo lake kwa mwanadamu. Yule mwanadamu aliyepotea, Mungu anamtafuta kwa mara nyingine tena. Anasema tena, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee. Ukitazama katika vile vitabu vya Mwanzo, vitabu vile vya Agano la Kale, unaona mipango ya kuokolewa kwa mwanadamu upya ulianza muda mrefu. Kuja kwa Yesu kulitabiriwa. Manake ye Mungu aliweka kikao, aliweka makusudi ya kuja kumkomboa mwanadamu kwa muda mrefu tangu mwanzo, kabla ile hata Agano Jipya alijaja, kabla Kristo kuja alitabiriwa. Utaona wakina Isaya alitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya pendo la Mungu kwa wanadamu kurudi upya tena, pale ambapo wanadamu wanapatanishwa tena, wanarudishwa kwenye pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So napenda nikwambie kwa habari ya kwamba pendo la Mungu kwetu ni kuu mno kiasi cha kumtoa mwanawe pekee. Ni upendo wa ajabu sana. Anasema tazama, ni pendo la namna gani alilotupenda Mungu. Ni pendo la namna gani alilokupenda Mungu. Wewe mama, wewe dada, wewe kijana, wewe baba, wewe mtoto, haijalishi una umri wa namna gani, upendo wa Mungu uko juu ya maisha yako. Ndio maana amemleta Yesu Kristo. Kwa msalaba au Yesu kuja katika ulimwengu, tayari pendo la Mungu limerudishwa kwa wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ni pendo la namna gani alilotupenda Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu chengine anasema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana yake kwamba wote waliopotea, wote tulioasi, tuliokuwa tumeasi, tuliokuwa tumetolewa katika bustani ya Edeni, maana yake katika pendo la Mungu tunarudishwa tena katika lile pendo la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni pendo la Mungu, pendo la ajabu lisilofananishwa na pendo lolote. Na ndio maana nimesema leo tunajifunza kwa habari ya pendo la kweli. Pendo la kweli. Hilo ni pendo la kweli. Pendo la Mungu halifananishwi na la mwanadamu. Sio kama vile jirani yako, sio kama vile ndugu yako. Pendo la Mungu ni zaidi ya baba yako, Ni zaidi ya wazazi wakupendavyo. Kwa maana wazazi wanaweza kukukataa, jamii inaweza kukukataa, lakini pendo la Kristo anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nyinyi mliopotea njoni kwangu nyinyi nyote. Maana yeye hakuja kwa wale walio sahihi. Pendo la Mungu limekuja kwa sisi tuliopotea, tuliokuwa wachafu, tuliokuwa hatuwezi, tuliokuwa tumekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nguvu za Mungu ninapotamka pendo la Mungu, maana msalaba ni nguvu. Maana anasema injili ya Mungu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeaminia, kwa kila aminie. Kwa hiyo nasikia nguvu za Mungu kwa sababu ninazungumza kwa habari ya injili ya Kristo lenye pendo la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi Mungu ameupenda ulimwengu hata amemtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa uzima tunapatikana katika Kristo. Maana yake ule uzima unaozungumzwa hapa, bila kumkiri Kristo, bila wewe kukubali ya kuwa Yesu ni Bwana au ya kuwa Yesu amekufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zako, huo uzima wa milele hauwezi kuupata. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua kwamba Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na tunajua kwamba tutakufa, lakini kuna maisha baada ya kifo. Sasa tunazungumza uzima wa milele, hata baada ya kufa tutafufuliwa na Kristo, nasi tutaenda kuishi milele naye, pamoja naye. Anasema ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Ikiwa Yesu ataishi milele, hata wewe utaishi milele. Imagine, Mungu amemtoa mwanawe pekee ili na wewe usipotee. Umefananishwa na mwanae Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe tukiokolewa kwa damu ya Yesu, tukimkiri Kristo, tunafananishwa na mwanae Yesu Kristo. Anasema utukufu aliyompa yeye mwana ametupa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utukufu ule ule aliyompa mwana amekupa na wewe ukimkiri Kristo, ukikubali pendo la Kristo, ukikubali ya kuwa Mungu amekupenda kupita upeo, ukatubu, ukakubali kuendana na amri za Mungu, ukamtii Mungu, ukaacha uovu. Nimesema mwanzo kwamba ili wewe uoneshe upendo kwa Kristo, ijulikane kuwa wewe unampenda Kristo ni kwa matendo yako, kwa kumtii Mungu, kwa kumtii Mungu, amri za Mungu zishike na kuzitenda. Maana pasipo kutii amri, upendo wa Mungu hauko ndani yako. Okay. Mungu kukupenda wewe ni hatua moja. Hatua ya pili ni wewe kumpenda Mungu. Na wewe unampenda Mungu kwa namna gani? Kwa kutii amri zake, kwa kuzifuata amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukaone hapa. Tasoma katika kile kitabu cha Yohana 14:23 mpaka 24. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda naye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mstari wa 23 anasema mtu akinipenda atazishika. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kwa habari ya pendo lako kwa Mungu. Ili wewe uoneshe pendo lako kwa Mungu, lazima utii amri za Mungu. Ili uoneshe kuwa wewe unampenda Mungu, lazima utii amri za Mungu. Anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kushika amri hauwezi kuonekana ya kuwa wewe unampenda Mungu. So ili tujue wewe ni Mkristo, ili tujue kuwa wewe umeokoka, maana yake nikisema Mkristo ama umeokoka, maana yake mwenye pendo la Mungu, uliyependwa na Mungu na wewe ukampenda Mungu. Haleluya. So lazima uoneshe upendo kwa Kristo kwa kuzishika amri zake na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunaona tangu mwanzo Mungu anataka tuoneshe upendo kama yeye alivyotupenda. Acha nikuambie kitu kimoja. Upendo ukiwepo katikati ya watu, hata uwepo wa Mungu unakuwepo. Manake mahali pasipo na upendo, uwepo wa Mungu hakuna. Hapo hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tusome kwenye kitabu kingine, kitabu Yohana 13, tarudi sura ya 13, Yohana 13 mstari wa 34 hadi ule wa 35. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia 34 Ili uone vile ambavyo unatakiwa uoneshe amri za Mungu. Anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Amri mpya nawapa, mpendane. Maanake sisi tunatakiwa kulidhihirisha pendo la Kristo kwa namna ya kupendana sisi kwa sisi kwanza. Na ndio maana utasemaje unampenda Mungu ikiwa jirani yako unamchukia? Bwana Yesu asifiwe. So utasemaje unampenda Mungu ikiwa baba yako unamchukia? Utasemaje unampenda Mungu ikiwa mama yako unamchukia? Au wewe baba utasemaje unampenda Mungu ikiwa unamchukia mke wako ama watoto wako? So lazima atudhihirishe pendo letu kwa wanadamu kwanza, ili Mungu alione na mataifa waone. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa wajue kuwa hawa wana upendo kama wa baba yao, hawa wana upendo kama wa Mungu. So nazungumza kwa habari ya pendo la kweli, maana pendo litokanalo na Mungu. So sisi tunatakiwa kuonesha upendo wa kimungu kwa mataifa, kwa ndugu zetu. Anza kuonesha upendo, anza kumpenda jirani yako, anza kuwapenda marafiki. Usiwe mtu wa kujenga chuki. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Biblia imesema mpende adui yako, hata wale unaoona wanakuuzi wapende, onesha upendo. Mungu anataka tupendane. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 39. Anasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba Mungu ni pendo, na ndiyo maana amesema kama Mungu alivyotupenda sisi, na sisi tunatakiwa kumpenda Mungu, na huo upendo tuuoneshe kwa majirani zetu. Manake ndugu yako, rafiki yako, mpendwa mwenzio, mpendwa katika Bwana, katika Kristo, ambaye mkini unaenda naye kanisani au unaenda naye kazini au unaenda naye mahali popote pale, yoyote ambaye anakuzunguka ni lazima umuoneshe upendo, upendo wa Kristo ule ambao amekuonesha Baba, aliyoonesha Mungu, na wewe ndio unatakiwa kuonesha ili watu wajue ya kuwa Mungu yuko ndani yako. So ili tujue kuwa wewe na Mungu, lazima tuone upendo wa kweli. Usiwe mwenye chuki, usiwe mwenye kudharau wengine. Lazima uwe mtu wa imani, umwamini Mungu na kumpenda Mungu kwa kuonesha vitendo, kwa kutii amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona pale ambapo wanadamu wanapokosa upendo, familia zinakosana, familia zinatengana, ndugu na ndugu wanatengana. Hata Biblia imetabiri kwa habari ya upendo. Anasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Maanake siku za mwisho wengi watamkataa Mungu, wengi watamkataa Yesu Kristo, wengi watapingana na neno la Mungu, wengi watapingana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wataacha kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watalisahau neno. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watadharau ibada, wengi watadharau watumishi wa Mungu. Upendo wa wengi utapoa, ndugu kwa ndugu watafarakana. Ni maisha ambayo yatakuwa katika hizi nyakati. Hata sasa tunayaona, familia na familia zinatengana, kanisa na kanisa wanatengana. Upendo uko wapi? Ule upendo aliyotupenda Baba. Dhehebu na madhehebu wanachukiana, ati kwamba wao wana Mungu yamkini kuliko sisi, ati kwamba yule ana Mungu kuliko yule. Lakini Kristo amesema pendaneni. Amri kuu na wapeni, pendaneni, mpende Bwana Mungu wako. Na ile iliyo ya pili inayofuatia, mpende jirani yako. Hatutakiwi kutengana kwa namna yote ile. Lazima ushikamane na pendo la Kristo kama Mungu alivyo kule mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walivyo katika roho moja, katika ule mmoja, na sisi vivyo hivyo tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye upendo ndipo penye Roho Mtakatifu, penye upendo ndipo penye uwepo wa Mungu. Nimezungumza hapo nyuma. Lazima uoneshe upendo, ndipo Mungu anaketi hapo. Anasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakaa kwa pamoja, tena kwa nini? Kwa umoja.
Tazama jinsi ilivyo vema. Maana yake inakuwa vema ndugu akikaa kwa pamoja. Sasa kinyume chake ni kwamba mkishatengana hakuna umoja, hakuna kitu kinachoitwa chema hapo. Ni kinyume cha haya maneno. Mungu anataka tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Mpende jirani yako, mpende adui yako, usimchukie. Leo nipo kwa ajili ya kukutangazia kwa habari ya upendo wa kweli, upendo wa kweli. Na huo upendo nimekuambia tangu mwanzo, upendo wa kweli watoka kwa Bwana. Yoyote anayesema nakupenda na upendo wake hujatokana kwa Bwana, huyo mwongo. Pendo lililo la kweli ni latoka kwa Bwana, lile la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Unaona ule wimbo wanaimbaga watumishi wa Mungu. Unaona mtu anaimba ule wimbo lakini bado hana ule upendo wa Mungu. Haujui upendo wa Mungu. Kwa nini watu hawaoneshi upendo wa Kristo? Kwa sababu bado hawajajua pendo lilivyo kuu alilotupenda Kristo. Yeye anaamini kuwa akimpenda Mungu na kumchukia baba yake ama rafiki yake yuko sawa, lakini sivyo. Biblia imesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Utasemaje unampenda Mungu ikiwa jirani yako unamchukia? Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalizie mwishoni nikwambie kitu cha muhimu sana. Upendo wa Mungu kwako hauna kikomo. Upendo wa Mungu kwako haupimiki hata kwa akili za kibinadamu. Mungu amechukua nafasi ya kumtoa mwanao wa pekee. Mungu amechukua nafasi ya kukuheshimu wewe. Amemtoa mwanawe wa pekee ambaye ametoka kwa Baba mbinguni. Maana yake hakuna awezaye kufanya kitendo kama alichokifanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa ajabu. Yesu anatupenda. Yesu anakupenda mama. Geuka hivi leo ulifuate pendo la Kristo. Uelekee msalaba. Muelekee Kristo. Na ndio maana leo nimekuletea hii huduma. Upendo ndani ya Kristo. Love in Christ. Upendo ulioko ndani ya Kristo unakuita. Upendo ulio ndani ya Kristo unakuita pamoja na madhambi yako, pamoja na maovu yako. Pendo la Kristo linakuita. Mpango wa Mungu kwa wanadamu ni kuwaokoa wanadamu wote. Tangu mwanzo Mungu alipanga mikakati ya kuwaokoa wanadamu. Hata unaona wakati ule wa Nuhu, Mungu baada ya kuwaokoa Nuhu kwenye ile safina, watu waliokuwa wa kwake aliokusudia waliokolewa kwa sababu ya pendo lake. Tena akatengeneza mpango mkakati wakati ule wa Musa na wana wa Israeli, akawatoa kwa Farao. So Mungu alikuwa anatafuta watu wake. Hatimaye mwisho anamtuma Yesu Kristo kwa ajili ya ulimwengu mzima. Anasema tazama, neema iwaokoao inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Neema imefunuliwa kwa wanadamu wote. Wewe mama, wewe kaka, neema hii ni kwa ajili yako. Neema imefunuliwa. Ninawiwa nikwambie kwamba mkumbuke Mungu wakati uko hai. Onesha upendo wa Kristo. Kubali kwamba Mungu amekupenda. Sio sisi tuliomchagua, bali Kristo ametuchagua. Anasema mtu akifungua mlango, mtu akifungua nitaingia ndani yake. Manake yuko mlangoni anabisha. Mtu akifungua mlango yeye anaingia. Utakapokubali na kutii amri za Mungu na kuyaacha maovu, Mungu anakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani muda wangu umekwisha wa ibada hii, lakini usisahau neno moja nililokuambia: upendo wa Kristo ndio upendo wa kweli. Upendo wa Mungu ndio upendo wa kweli, na asili ya pendo la kweli latoka kwa Baba. Naitwa Minister Michael Kibona. Nipo katika hii huduma ya The Love in Christ. Love in Christ. Upendo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya, kwa ajili ya wito huu. Hebu mahali popote ulipomwambie Mungu, umenitendea mema, umenionyesha upendo. Upendo huu na mimi ninastahili kusema asante. Nami nitakupenda kuanzia sasa.
Nami nitakutumikia kuanzia sasa. Chukua maamuzi. Anasema atakaye kunifuata ajitwike msalaba wake anifuate. Maana yake chukua hatua ya kumtii Kristo na kuonesha upendo kwake, kuwa unampenda kwa kuzitii amri zake. Mwambie Baba, ninakuja mbele zako, ninahitaji unisamehe. Yamkini nilikuwa nimesahau kwa habari ya upendo, nilikuwa sijui kwa habari ya upendo, nilikuwa sielewi nini maana ya upendo, na nilikuwa sijui uzito wa upendo ulionipenda mimi. Ninarudi kwako Kristo, ninarudi, maana tumesoma katika kitabu Yohana 3:16, Mungu uliupenda ulimwengu hata umemtoa mwanao wa pekee ili mimi nisiangamie, nisipotee. Yeye Yesu, kwa damu yako nitakase. Ninarudi kwako tena Bwana, nitazitia amri zako, nitakuwa na upendo ulio wa kweli, maana umesema atakaye kunipenda azitie amri zako. Asante Yesu kwa sababu ya neema yako. Asante Yesu kwa sababu ya baraka zako. Nimepokea neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Naomba usisahau kutafuta kwenye mtandao ibada hizi. Akaunti yangu unaweza ukaandika Michael Kibona Official. Michael Kibona Official, utapata huduma hii, utapata ibada hii. Kila ambacho kimefanyika, kila ambacho kitafanyika kwenye huduma hii kitakuwa live YouTube. Michael Kibona Official, utaipata huduma hii. Shalom shalom, nawapenda. Bwana Mungu awabariki. You are blessed.